Yesu. Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wimbo mzuri. Nasema asante. Tunaendelea vizuri na kujifundisha neno la Mwenyezi Mungu, ambapo tuko tu na kusudi moja, kujua tu maandiko na kuweza kufahamu Biblia, tuweze kujua njia zake Mwenyezi Mungu zile ambazo tunafaa kuzipitia. Nashukuru tangia jana tumekuwa mahali hapa, na labda jambo moja ama lingine umeweza kupata fursa ya kujifunza jambo ngeni. Nashukuru. Mimi naitwa Peter, mtume wa Yesu Kristo, nasi ni sauti ambayo inayolia nyikani ikiambia watu wajiandae kwa sababu ya kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili, kwa sababu hilo tu ndilo limebaki tuweze kwenda mbinguni. Biblia inasema ya kwamba wakati wa Nuhu watu walikuwa na kula na kunywa, walioa na kuolewa mpaka gharika ilipowapata. Pia wakati wa Lutu hivyo hivyo, na wakati huu wetu Yesu Kristo anarudi mara ya pili kuweza kuchukua walio wake aweze kuwapeleka kwa Baba, na atachukua yeyote aliye tayari amejipanga na amefanya matengenezo naye Yesu Kristo. Leo hii ningelipenda kuongea ama tuweze kuona neno takatifu la Mungu kuhusiana na mambo ambayo inayohusiana na familia katika maandiko. Huo ndio ujumbe wangu, nimesimama hapa kwa sababu kama kuna kitu na ambacho kinachofanya wanadamu ama kitakachofanya mwanadamu akose ufalme wa mbingu na shetani akafaulu kugundua ni kupitia ndoa ama familia. Na ukiangalia leo hii ninavyozungumza, watu wengi wameweza kufariki dunia kutokana na misukasuko na taabu na shida zinazotokana na shida za ndoa ama za kifamilia. Mama anashikwa na stress, stress ina machua inakuwa depression, mpaka mwishowe anaangamia ama finally anakuwa amekufa kupitia shida za kidoa. Lakini mambo haya yamezungumzwa katika Biblia, kwa hivyo ni lazima tuyaangalie na tuchunguze, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwanzilishi wa familia. Akaanzisha familia ya watu wawili, mke na mume, wakaweze kuanzisha ndoa pale Edeni. Kwa hivyo kuoa ama kuoleka si dhambi, na haikukuwa ni kusudi la Mwenyezi Mungu iwe ni shida ama iwe ni taabu. Kwa sababu leo hii, kwa sababu ya kukosa kufuata haya mambo ama kuchunguza kwa Biblia, ndoa zimekuwa ni changamoto kwa wakazi wa dunia hii, aidha wawe ndani ya kanisa au hawaupo ndani ya kanisa. Ndoa ziko na changamoto. Leo hii Biblia itatufundisha mambo machache kuhusiana na jinsi na ambavyo Mungu anaweza tunavyoweza kukabiliana na shida zinazotupata katika ndoa. Kwa sababu leo hii watoto wengi wanalelewa na familia moja ama ile inaitwa single parent ama mzazi mmoja. Mara nyingine unapata ya kwamba mtoto analelewa na baba peke yake, na sio kuwa hawayuko na wazazi wawili. Ni vile misukasuko ya ndoa inatokea, unapata ya kwamba shida kama hii inatokea. Nikasema ya kwamba Maafa yanatokea ndani ya ndoa, watu wanauana. Mke anaamka asubuhi anamuua mzee na anaua watoto na anajinyonga. Mzee naye ni vile vile, kwa sababu ya misukasuko ndani ya familia. Je, Mungu alisema nini kuhusu ndoa tangu mwanzo? Mungu alipomuona muumba mwanadamu mara ya kwanza akamuumba mwanaume, aliweza kumuumba pia na mwanamke na akawapea nafasi ya kuishi katika shamba la Edeni na akawapea ruhusa ya kuzaa na kuishi kwa upendo. Lakini kama vile shetani alipoingia Edeni akakoshanisa baina ya Mungu na mwanadamu, hivyo hivyo shetani alirudi akaanza kuleta mafurugu na kuleta kuhitirafiana kati ya mume na mke katika ndoa. Leo hii tusipoangalia maneno haya katika Biblia, tutapata ya kwamba shida hii itazidi kutusubua mpaka Yesu arudi, na atapata ya kwamba hakuna maelewano kati ya mume na mke, kati ya watoto na wazazi. Kwa hivyo ni lazima tuwe tukichunguza mambo haya. Kando na kwenda kutafuta mali za dunia, ni vyema kutafuta mambo haya katika Biblia, tuone ni wapi ambapo tumepotea njia, ni wapi ambapo tumekosea Mwenyezi Mungu, ikafika kiwango ya kwamba ndoa zina misukasuko kiasi ya kwamba watu wanauana. Makaburini watu wengi wameenda kwa sababu ya kukosana katika ndoa, stress wenyewe na hata kuuana. Mtu anachoka na mwenzake anajitoa uhai. Hii si mapenzi ya Mungu. Mtu anachokeshwa na mwenzake anamuua. Pia mtu akichoka na mwenzake wanaachana. Hii si mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tutayaona mambo haya katika maandiko kwa sababu yako katika maandiko matakatifu na yameandikwa ili yaweze kutufundisha. Nianze kusema hivi, ni vyema mzazi kuwa na jukumu la kusimamia boma yake, akianza na mzee. Awe na wakati wa kukaa na watoto wake nyumbani, awe na wakati mzuri wa kukaa na mke, awe na wakati mzuri wa kuwafundisha watoto wake katika njia za kuenenda katika njia za Mwenyezi Mungu. Na mwanaume ama mzazi asiyekaa na familia yake na kuwafundisha njia za kuendea njia za Mwenyezi Mungu, ile familia iko katika hatari ya kuanguka. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 uanzie 6 na 7 inasemaje? Yaani mzazi ana jukumu aliyopewa na Mwenyezi Mungu na ni kana kwamba mzazi ameliwachilia pale nyumbani. Inasemaje?
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake ni wa 6 Inasema, Na maneno haya ninayokuamuru leo
hadi 7. ndiyo. Sasa haya maneno ninayokuamuru, huyu ni Mwenyezi Mungu,
yatakuwa katika moyo wako,
yawe katika moyo wako,
na uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Huyu ni mzazi anaambiwa na Mwenyezi Mungu awafundishe watoto wake kwa bidii
na kuyanena uketipo katika nyumba yako.
Sasa unaona, anapoketi katika nyumba yake, ni mzazi ambaye anakaa na familia yake katika nyumba yake,
na utembeapo njiani,
na hata anapotembea na watoto wake njiani, na watoto wakati wanalala, kwa sababu wanalala pamoja na wazazi wao katika nyumba moja, na.
na ulalapo, na uondokapo,